الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبينا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tumshukuru Allah, na tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu katika wengi sisi wachache ametupa taufiki ya kukaa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anasafiri juzi safari ya Isra wal Mi'raj, aliitwa kuliani na mtu akimwambia, ya Muhammad undhurni as'aluka, niangalie nikuulize jambo. Falam yaltafit ilaihi, hajageuka. Lakini alimuuliza Sayyidina Jibril, qultu ya Jibril man hadha, kwani huyu alioniita ni nani? Asema hadha da'i al-yahud law ajabtahu latawahadat ummatuka, Ule ulikuwa mwito wa Kiyahudi, ungemuitikia watu kwa wangekuwa Mayahudi. Akaitwa tena kushotoni na mwito wa Kinasara, majibu yakawa yale yale. Akafikia sehemu akaitwa na mwanamke ambaye mapaja yake yako uchi, yako wazi. Akimwita Mtume akimwambia nitizame nikuulize, lakini Mtume hakumjibu chochote. Akauliza, na huyu ni nani? Kwa hiyo mito hii ilikuwa mingi na Jibril kimya, lakini kuna mwito mmoja tu aliitwa Mtume Muhammad na mzee amejitenga pembeni, akimwambia halumu ya Muhammad, njoo. Jibril hapa hajanyamaza kama kule mpaka aulizwe, akasema bali siri ya Muhammad, hapa nenda. Inaonekana mwito huu ni mbaya zaidi kuliko kuitwa kule kulia, kuliko kuitwa kule kushoto, kuliko kuitwa na kibibi kizee, kuliko kuitwa na mwanamke mwenye mapaja ya wazi. Hapa Jibril alitia comment, halumu ya Muhammad, njoo. Asema bali siri, nenda. Hakusubiri mpaka mtume aulize, asije akaenda. Mtume asema man hadha ya Jibril, kwani huyu ni nani mpaka safari hii umeamua kabisa kusema kabla hajasema? Asema hadha aduwullahi Iblis, huu ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblis. Arada antamila ilaihi, hataki jambo kubwa, ataka umgeukie tu, ukimili kwake, ashakupiga bao, ashachukua dunia nzima. Sasa hapa mtume hajageuka, lakini angalia Ibilisi alipopata wateja wengi kuliko Mtume Muhammad. Leo ukiambiwa kuna mpira unachezwa, Ibilisi anazoa watu mpaka msikitini, mnasemaje? Leo mbona msikitini hakuna watu? Utaambiwa kuna taifa. Na hata leo darasa limechangamka watu kwa sababu kuna watu wa dawa. Ingekuwa hawapo wachache. Ndio maana nikakwambieni tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika wengi sisi wachache kujikuta hapa. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mara nyingi sana kwamba qudratillahi wa inayatuhu, nusra na msaada wake Allah umetuchagua sisi. Sasa basi ya kukumbushana leo, la mwanzo tutakumbushana aya moja katika Suratu Tauba, lakini na Suratul Kauthar. Katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu anasema hivi: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ipo 12 katika kitabu chake Allah. Tunazungumza kwa mujibu wa maandiko matukufu, si kalenda ya Kirumi hii, wala si kalenda ya kipagani, wala si ya serikali. Tunazungumza kalenda fil Islami al-azima. Sasa kalenda yetu Mwenyezi Mungu anasema kuna miezi 12 ndani ya maandiko. Tena yauma khalaqa samawati wal arda, ilianzia siku ilipoumbwa mbingu na ardhi. Kuna ile kalenda ya masiku, ile kalenda yetu ya Kiislamu, mwaka mpya na nini, ili zilianza zama za Amir al-Mu'minin Umar. Lakini hii miezi toka siku imeumbwa mbingu na ardhi. Na usije ukaniuliza kwamba kwani siku zimeanza lini? Siku ziliumbwa mwanzo kabla ya kuwepo mbingu na ardhi.
Ndio maana Mtume alitueleza wa khalaqa Allahu at-turbata yauma sabti, mchanga uliumbwa Jumamosi, na maana ardhi ilizikuta siku. Sijui miti ikaumbwa Jumatatu, sijui nuru ikaumbwa Alhamisi, wa khalaqa Adam bil asri yaumul jumaa, lakini mzee Adam akaumbwa al-asri siku ya Ijumaa. Ina maana hizi siku tokea kale zipo. Minha arba'atun hurum, katika hii miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, wayajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima. Hii miezi minne mitukufu itakiwa kila muumini aijue, aweke rohoni mwake. Miezi mitatu mutawaliyat imeongozana, lakini mwezi mmoja umejitenga pembeni. Kuna Muharram, kuna Dhulhijja, kuna Shawwal, kuna Dhulqaada, sorry. Hii miezi mitukufu iliyoungana hii. Wa pembeni ni mwezi mtukufu wa Rajab. Hii miezi hii ni miezi mitukufu mno, na miezi mingine pia ni mitukufu, Rajab, Shaaban na Ramadhan, lakini hii imevishwa tu tukufu kwa sababu ndani yake ilibeba vitu vitukufu vingi sana, vitu vitukufu vingi mno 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 mno. Mfano mwezi uliopita jana ni mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab kwa utukufu wake, Waarabu kabla ya Uislamu waliupa majina 28. Yaani mpaka zama za jahilia wale watu ambao hawakuongoka walikuwa na uheshimu mwezi mtukufu wa Rajab. Baadhi ya makabila walikuwa wakiuita Shahrul Asab, mwezi bubu. Ina maana Waarabu walikuwa wakiuita mwezi bubu, yani mwezi usiozungumza. Ina maana wayasalunaka ani shahril haram kitalun fihi, Muhammad unaulizwa ikija miezi mitukufu vita vinaendelea ndani yake? Ambia kitalun fihi kabir, kupigana vita katika miezi mitukufu ni dhambi kubwa, ni jambo baya. Kwa hiyo hata Waarabu wanapigana liauha lasbab, bila sababu tu, lakini ilikuwa ikiingia Rajab walikuwa wanasimamisha vita. Hao ni watu wa jahilia. Sijui si tulokuwepo katika ustaarabu na dini itakiwa tuichukulie vipi Rajab. Unajua ukifanya mchezo wallahi hivi hivi, na Mungu atuepushe, unaweza ukaenda motoni kwa sababu imeingia Rajab. Kuna vitu vitatu: kuna sharafu zaman, kuna sharafu makan, alafu kuna unas. Kuna sharafu zaman, kuna baadhi ya miusimu inakuwa mitukufu, na huu ni utaratibu wa Allah. Mwenyezi Mungu sunna yake, faddala Allahu ashyaan ala ashya, kuna vitu anavipa heshima kuliko vingine, na hili linastahiki. Shekhe Amesabu Mchumia, wewe unajua, na nyumba moja ipo kule Chanika na nyingine iko pale Pugu, na zote unazifahamu. Hizi zinaweza zikawa sawa, na zote zina madirisha, na zote zina milango, na zote zina mabati, na zote zinaitwa nyumba, lakini haziwezi kuwa sawa. Ya Chanika ina mambo yake, ya Pugu ina mapungufu yake. Zote zina sifa ya nyumba, lakini haziwezi kuwa sawa. Lakini pia mfano halisia, kuna Masaki, kuna Posta, kuna Kiwalani, kuna Mabibo, kuna Mwanalumango. Ardhi ya Kiwalani utafananisha na Ikulu na Posta, ile akilia tu, lakini zote zinaitwa ardhi.
Na huku kuna lami na kuna watu wa kuishi wanyama, na kule kuna lami na umeme, na huku kuna umeme, lakini haziwezi kuwa sawa. Haziwezi kuwa sawa abadan. Hata watoto uliowazaa, mmoja anaweza akawa mtukutu, ana fujo, mwizi, na mwingine anaweza akawa mpole, mwenye adabu. Hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana ubaguzi katika viumbe. Kuna vitu lazima vipewe heshima, vipewe upendeleo, kwa sababu havifanani. Hii ni system ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa hapo tumeelewana, vivyo hivyo hata hii miezi, kuna baadhi ya nyakati haziwezi kuwa sawa. Kuna baadhi ya makawanda, sehemu haziwezi kuwa sawa. Utafananisha Maka na Amerika kweli? Huwezi kuwa sawa. Sehemu kama hizi haziwezi zikawa sawa. Basi baadhi ya miezi au baadhi ya masiku, baadhi ya nyakati zina utukufu. Abu Katada anasema zile nyakati tukufu thawabu yake inakuwa kubwa sana, lakini opposite yake na dhambi yake inakuwa kali sana. Tunataka tuseme zinaa ulioifanya nje ya Rajab na Shaaban na Ramadhani huwezi kuikompea kabisa na zinaa utakaoifanya nyakati hizi. Ni nyakati nyeti, lakini nyakati hatari. Na muumini itakiwa ndani ya moyo wake kuwe kuna taa, sometime inawaka inazima. Kuna nyakati zikija aanze kujiandaa mapema. Ndio maana wanachuoni wasema, kwa mfano hii miezi ina majina yake. Huu mwezi wa Rajab ni shahrul mazra, ni wa kupanda, ni wa kulima. Lakini mwezi huu mtukufu wa Shaaban ni shahru saqiyul ma, ni mwezi wa kumwagilia maji. Kuvuna ni Ramadhani. Kama hujapanda, hujapalilia, unaenda kuvuna nini Ramadhani? Na wengi Ramadhani wanatoka patupo, so maandalizi hayaandaliwi, Ramadhani haivamiwi. Kwa hiyo kuna sharafu zamani, kuna baadhi ya nyakati uzielewe zote kwamba hizi nyakati ni nyakati muhimu. La pili, kuna sharaful makan, kuna baadhi ya sehemu ni tukufu. Lakini la tatu, kuna baadhi ya watu pia ni watukufu. Mtume asema annasu almaadin, watu ni madini. Kuna almas, kuna dhahabu na mengine, huwezi ukayafananiza vile vile. Na kuna baadhi ya watu ni madini hasa kutokamana na ustaarabu wao na dini zao na uelewa wao na utukufu wao na kuendelea. Sasa mwezi wa Rajab walikuwa wakiuita shahrul asab, lakini pia walikuwa wakiita shahrul asabu, shahrul asabu katika majina 28, taje matatu tu. Walikuwa wakiuita pia mwezi wa kumimina kheri. Ni kweli rehma za Allah zinashuka sana mwezi mtukufu wa Rajab, lakini kabila ya Mtume Muhammad ilikuwa ikiwita Rajabu Mudhhar, na yeye aliuita hivyo Rajabu al-Mudhhar, kwa sababu ushapita mwezi huu jana juzi, itosheke tu ndani yake ulikuwa una tukio kubwa la Israu wal Mi'raj, na bila shaka tulisomewa na shekhe letu baraka yetu Shekhe Mkauja. Na hicho kisa kama kimekupita, ulipitwa na mambo mengi sana, na hatuna haja tena kukielezea, isipokuwa kuna nukta tu kama summarize chache, ili tudili na mwezi tuliokuwa nao tuufanyie kazi. Safari ile ya Isra wal Mi'raj ni safari ilikuwa ina mambo mengi kwa Mtume Muhammad. La kwanza inaitwa Isra'u, pili inaitwa Mi'raju. Isra'u ni masdar, ndo vebu yenyewe Isra, lakini Mi'raj sio vebu, hiyo ni ismul a'la, Ismul a'la ni jina la chombo. Kwa hiyo ilikuwa usawa iwe uruji isiwe mi'raji. Isra'u ni masdar sawa, uruji ni sawa, lakini imekuwa mi'raji, haijawa uruji kwa sababu ya kumdifai na kuzingatia makamu ya Mtume Muhammad, kwa sababu ingekuwa uruji tungepata ya kusema Nabii Isa kaenda safari tukufu kama hiyo mpaka leo kabaki kule, Nabii Idrisa mpaka leo anaishi kule, huyu kaenda na karudishwa, watu wangepata ya kusema. Sasa tulivyoleta kwa mi'raji, ismul ala, jina la chombo, si unajua chombo hakipandwi mara moja, kwamba ana uwezo wa kurudi tena akitaka, ana uwezo wa kwenda, ndio ikaja mi'raji. Na hii safari pamoja na kumliwaza mtume ina mambo yake. Ilikuwa mtume pia atoke pale Maka aende moja kwa moja, kulikuwa hakuna haja mpaka aende Palestina, kwa sababu mlango wa mbinguni hauko Palestina peke yake. Mbinguni kuna milango karibia 37. India kuna mlango wa mbinguni, Maka kuna mlango wa mbinguni, Palestina kuna mlango wa mbinguni, kwa sababu Nabii Allah Adam alayhi salam alipofanya makosa alitolewa peponi, qulna ihbitu minha jamia, tukawaambia tokeni nyote, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudai fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, nenda nitakuletea dini. Usafiri aliotumia kuondoka peponi alitumia chombo cha upepo. Alipanda ndege ya upepo, ndege ile ikampeleka mpaka India. Alitokea mlango wa mbinguni wa India na akashukia kwenye mti asije akavunjika, akashuka polepole. Na hata aliposhuka kuna vitu alikuja navyo kutoka huko. Asa Musa, ile bakora ya Nabii Allah Musa pia alikuja nayo. Baadaye akaichukua Nabii Allah Sayyidina Jibril akaenda kumpa mzee Shuaib, akaambia gongo ili nakupa, yuko nabii wa Allah, siku akija mpatie. Siku miongoni mwa siku Nabii Musa kadondokea mikononi mwake, naye hakumjua ni mtume, alimfadhili tu mtoto alokosa makazi, naye akarudisha fadhila aende kuchunga. Sasa nabii wa Mungu lile gongo alipolipata lisipotea, akachonga magongo mengine mengi kayaweka mfano wa lile, kumwambia akachukue bakora ukachunge baba, kachukua lile lile gongo. Akamwambia we kijana, mna matata sasa, hebu rudisha hilo bwana la nabii wa Mungu. Kaingia katoka na lile lile tena, mzee niachie ili, ambia usiwe mbishi. Kaangalia mengine pale, akakaa sana ndani. Huyu mzee ili gongo vipi? Sasa hapa dawa yake natoka nduki bila kumwaga. Ya Musa alikuwa shadid shadid, akatoka mbio, inshallah tuonana baadaye machingoni. Nabii Shuaibu asema mbona kang'ang'ania, au ndo nabii mwenyewe huyu? Umeona eh? Ni kwamba milango ipo kule, milango ipo kule. Sasa mtume kwa nini kapelekwa mpaka Palestina? Kwa sababu zifuatazo. Nabii Allah Isa ndio nabii wa mwisho utume kabla ya Mtume Muhammad, si ndio hivyo eh? Toka Musa akaja Isa. Sasa utume kama uraisi, kwani uraisi unaachwa kienyeji yenyeji, kuna vitu lazima mkabidhiane. Alivyoondoka Nyerere, lazima kuna vitu kama ni katiba, kama ni bendera, amkabidhi Mwinyi, Mwinyi ampe Kikwete, Kikwete ampe Magufuli, Magufuli Mama Samia.
Hizo ndo protocol. Sasa mtume alipelekwa mpaka kule sallallahu alaihi wasallam, akakabidhiwe kibiti cha bendera, kijiti cha bendera ya utume, kwa sababu Nabii Isa alikuwa anaishi Yerusalemu, Palestina kule. Na ndio maana inapotokea sherehe za kumwapisha rais, awawi watu wawili, tunaenda Dodoma au uwanja wa Taifa. Tuongee kwa mfano huo ndio tutaelewa. Ndio maana hata mitume wote wakaitwa kushuhudia sherehe ile, sawa? Mitume wote wakaja pale. Na wakijaga marais majirani, ikiwa rais anaapizwa, si wanakujaga marais wengine? Unasikia rais wa Burundi, na si lazima wapewe nafasi jamani, ni waseme au? Na pale pia walipewa marais wa utume kusema. Kila mtume alieleza sera yake safi. Alianza Nabii Allahi Adam, katoa saruti zake na mabodigadi wake, akaeleza sera zake. Nabii Allahi Nuhu, Nabii Allahi kadha. Walivyoeleza zile sera, mlengwa naye lazima aseme. Na alikuja na siasa safi. Cha mwanzo alisema kullu nabiyyin athna ala rabbihi bithana'in jamil, kila nabii amemsifu Mola wake kwa sifa nzuri. Wa ana muthni ala rabbi, na mimi niachieni kidogo nimwagike. Alimwagika. Ahmadullaha ta'ala alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Hiyo ni bakora peke yake, hilo la kwanza tu limeumiza vichwa. Namshukuru Allah kwa mbwembwe kidogo alonituma mimi kuwa rehma kwa ulimwengu mzima. Sheikh Ali, unanikumbusha kitu hapa, unanikumbusha kitu hapa, unanikumbusha kitu nyeti kidogo. Unajua swallu ala nabii. Ukimzungumza mtume lazima kuna kitu kina indicate moyoni. Mtume si mchezo, Sheikh Ali. Ukitafsiri aya moja tu katika siyakul kalam kuna vitu vitatu lazima uvizingatie. Yaani ukitaka kutafsiri tu, cha kwanza angalia hayo maneno ya mwanzo kwanza yalisemaje yalopita. Cha pili, kabla hujatafsiri angalia makamu ya Mtume Muhammad kwanza. Cha tatu, angalia makusudio yake. Unaweza ukaitafsiri aya ukaona unasifu, kumbe unamdogesha ukaingia kwenye makosa. Ndio maana unakuta hata hii Qur'ani yenyewe kuna manazil al-Qur'aniyya. Yaani ukisoma bismillahir rahmanir rahim, kuna vituo, kuna wakfu lazim. Hapo lazima usimame hata kama pumzi haijakuisha. Na kuna kituo mamnuu, kuna katazwa kusimama, kwa sababu ukisimama hapo tu utamkosea mtume. Hatari, hatari. Mfano mtume hana kivuli, sawa eh? Hana kivuli. Atakuwaje na kivuli sasa na kati yeye ni nuru? Hii tawi ina kivuli? Haina kivuli. Sasa kivuli sina kigusa jalala, kinakanyagwa na watu, hana kivuli kabisa. Ndio maana hata mimba ya mama yake ilikuwa nyepesi kwa sababu hana kivuli. Sasa kule kwenye sura Kahfi, innama ana basharum mithlukum, ukiishia hapo makosa, watu wa tajwidi wanasema. Ukisoma Quran, ana basharum mithlukum, mi ni mtu mfano wa nyinyi, umekosea. Umalizie walakin yuha ilayya, isipokuwa mimi napewa wahai. Hapo ndo unaweza ukasimama, na ukiangalia unaona hata kijialama kimewekwa pale kwamba mtume fahuwa bashar la kalbashar. Huo ndo msimamo, ni mtu lakini si kama mtu wa kawaida. Sasa mfano inna ataina, ukisema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Hii ma taqaddama min dhanbika, ili Mungu akufutie madhambi yako yalopita na yajayo. Swali, dhambi za mtume ni nini? Uliona wapi mtume ana dhambi? Aliipata wapi? Kasema nani?
Wenye dhambi wewe Osman Michael, lakini si mtume. Mtume hana dhambi hata ya bahati mbaya, kwanza haiandikwi, maasum. Kwa sababu ikija hurufu khitabu kafu, dhambuka, dhambaka, inaweza ikawa ikatumika fa'il au mafuulu. Inaweza ikatumika ni yule anaye mtendaji au mtendewa. Kila ikija sehemu ya kufutiwa madhambi mtume kuhusiana na umati wake, sio yeye mwenyewe. Sasa kitu ulichonikumbusha, tukipita pale wanazaa ma kana bihi min al-adha, tukaona mtume alivyopasuliwa moyo wake akatolewa nyongo. Mwingine husema akatolewa uchafu. Uchafu gani mtume anao? Hana uchafu hata kidogo, kwa sababu mtume ameambiwa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukutumiliza wewe isipokuwa uwe ni rehma kwa ulimwengu mzima. Mtume ni rehma kwa ulimwengu. Tena nitakwambia kitu, kabla ya kuumbwa mtume dunia ilikuwa haina utulivu, dunia ilikuwa pancha. Ilikuwa mtu akifanya dhambi zake mnapata mkongoto nyote, mpaka Nabii Musa akaanza kubwata kwa Allah, mambo gani haya? Mpumbavu mmoja afanye dhambi zake, sote huku hatuna mafuta hata, sote hatuna chakula. Kwa nini ya Rabbi na wewe mwadilifu? Mungu akamlegeza na usingizi, akamtumia siafu mmoja tu kamng'ata, mpaka kaamka, kaona siafu wengi wamemzunguka. Kwanza yule aliyomng'ata kamsaga saga, afu hao wengine tia mafuta hata, choma moto wote. Mungu ambia kulikoni? Umeng'ata na siafu wangapi? Ambia mmoja tu. Mbona umeua wote? Ambia hata hao wenyewe hao watu nibakisha salama hao. Akaambia basi ndo na mimi hivyo hivyo. Akikosea mmoja na kunguta wote, hata hao wengine hawatobakia salama hawa. Lakini alipokuja Mtume Muhammad, hizi habari hazipo. Hapa tunapokaa, madhambi yalowaumiza wenzetu, msiumie kichwa sana. Tunafanya madhambi mengine kuliko wao. Liwati zinafanyika, zinaa zinafanyika, na wenzetu walikuwa wanaangamizwa kwa vitu hivyo hivyo. Ndio maana zamani mtu akitenda dhambi haachwi, bora wamuue. Nitakutajia mfano wa watu wawili, bado niko hapa hapa kwenye nyongo Sheikh Ali. Nitakutajia watu wawili. Nabii Musa, watu wanaomba mvua, Mwenyezi Mungu anamwambia inna baina sufufi musallina rajulan as, katika watu wanaoswali kuna mmoja kaniasi, mvua haiji mpaka atoke. Mtume alikuwa akimuita Nabii Musa rajulun murabba'un, jibaba la miraba minne, yani mkono wake watu sita, akakunja panchi. Man kana asiya lillahi falyakhruju minhu, alomwasi Mungu nambamiza sasa hivi atoke hapa, macho yamemvimba. Yule bwana anasema hapa sasa nishakufa, na anakuua kweli, unaona mchezo. Yule bwana anasema Mungu ukinistiri, yani ndio tumemalizana, mimi na dhambi basi. Mungu akamkubalia na mvua ikanyesha. Nabii Musa asema hajatoka ya Rabbi, ambia ashatubu, nioneshe nimjue, angalau nimpe 5 wa 20 kidogo. Juzi Sheikh Mkauja anatusomea kisa cha Sahibu Jureiji. Katika waliozungumza uchangani ni wanne wale mashuhuri, lakini jumla ni 10 waliozungumza uchangani. Huyu Jureiji ni darweshi fulani hivi, mcha Mungu sana. Na Jureiji alikuwa anakuja mtaani, anachukua chakula, anaenda kula huko, anajificha huko, ana tasbihi yake kama hili, la ilaha illallah, la ilaha illa, mcha Mungu. Lakini watu bwana wakasema huyu huko porini mcha Mungu kweli au anasubiri wake zetu wakienda kuokota kuni anamaliza yake? Tumtestini. Akachukuliwa mwanamke malaya mzuri, yupo kwenye siku za kushika mimba, ambia hebu kamchezee huyu darweshi tuone. Madarweshi walikuwa zama hizo. Anamkuta bwana anachimba la ilaha illa, manake mashetani wengine, naye kaona wimbo akaanza kukatika viuno la ilaha illallah, la ilaha illa. Shekhe kamkazia tu la ilaha illallah, la ilaha illa. Ingekuwa mimi na wewe tungeruzi hapa, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Taaban. Mwanamke mpaka kashikwa na usingizi, kaona anauliza arsaltani ila basharan am hajaran, hivi nimetumwa kwa mtu au kwa jiwe? Hili jiwe hili. Watu wanamsubiri mtaani. Akaanza kurudi mwenyewe kidogo kidogo. Kati kati ya pori lile kakutana na mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi yeye anakaa porini tu siku moja, hata akimwona mwanamke mbaya kwake mzuri. Alafu anakutana na kifaa kama hiki, hajai kuona mke. So unajua wachungaji saa nyingine wanabaka wale wale wanyama wao. Alivyokutana na yule mdada akamwambia, dadangu, ushaelewa, usitake nianze kukukaba nkukate mitama, we ushaelewa mwenyewe. Akambaka yule mdada na mimba. Mashekhe wanasubiri huku mtaani kwa sababu walikuwa wanaogopa dhambi zitawaathiri watu. Dunia haina utulivu. Wanamkuta mdada karudi usiku kachoka, nyanga nyanga, sehe, Darweshi kafanya kweli. Vipi mrembo? Azima hata kusema siwezi, lakini subirini, ngojeni kidogo. Watu wanasubiria kwa hamu. Kashika mimba, kazaa. Ile baada ya kuzaa tamam, akawaita wale makuhani, makadhi, akaambia yule Darwesh Jarjishu ndo huyu tulomtaja sasa hivi, jina lake aitwa Jarjishu. Tumemtaja nani sasa hivi huyu? Jureij ndo Jarjishu jina lake, Jureij. Akasema Jureij huyu kishantia mimba, mtoto huyu hapa, pua kama yake, mashallah. Ana kibanda chake cha udongo. Timu nzima ya Kiwalani bombomu ikamzukia na bakora huko. Hajiona Darweshi, kumbe mshenzi mmoja hana jaula, hana chochote. Kufika acha anze kuchezea mikwaju. We una maana yoyote, vunja kile kibanda, piga mateke, we ndio unatuletea majanga. Wanaogopa dhambi. Paka mjini wao, jamani kuna nini jamani? Sio kuna nini bwana. Hebu tia hizo tasbihi zako mkononi, umezaa kitoto hiki hapa. Asema aha, basi ngoja nichukue udhu nswali rakaa mbili. We hata uswalimia una lolote she, ndevu za bure tu. Akaswali rakaa mbili, akamuomba Mwenyezi Mungu. Akakipiga kile kitoto kwa kitovu, we mtoto mshenzi we, babako nani? Sema. Mcha Mungu. Kile kitoto kikasema babangu mchunga mbuzi. Watu wakasema bwana tusamee ndugu yangu. Serikali inaenda kukujengea kibanda cha dhahabu, sio cha udongo. Asema nataka kile kile cha udongo. Niendelee na la ilaha illallah, la ilaha. Namna kama. Sasa haya yote haya, dunia ilikuwa haina utulivu. Alivyokuja mtume wa Mwenyezi Mungu ikapata utulivu. Ndio maana sasa cha mwanzo kuumbwa iliumbwa kalamu. Mwenyezi Mungu faqala lahu uktub, akaambia hebu andika we kalamu. Si unajua ile amri ya Allah, fasalli li rabbika, ukiambiwa sali kwa ajili ya Mungu, takiwa ufurahie, Mungu kanipa amri. Basi kalamu ilivyoambiwa andika, bila kujua iandike nini, ilishangilia miaka 50,000 na rukaruka kalamu. Nimeambiwa niandike, shemchumia, naandika mwenzio. Malaika wanaiangalia tu inajicholesha. Miaka 50,000 ilivyoisha, sasa naandika nini? Mbona najizingua namna hii? Aya, njoo sasa uandike hapa. Mwenyezi Mungu anambia andika. Qaumu Nuh, watu wa Sayyidina Nuhu, man amila salihan fil janna, walofanya mazuri peponi, wa man amila suan finnar, walofanya mabaya motoni. Andika. Kisha akitoka Nuhu nani? Hudi, andika. Akitoka Hudi nani? Saleh, andika. Baada ya Saleh Ibrahimu, andika. Baada ya Ibrahimu andika anayefuatia. Kalamu ikazoea inaandika, ikaandika mpaka ikaja kwa mtume wetu Muhammad Mwenyezi Mungu anaiangalia tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qaumu Muhammad, ya ummati Muhammadin, umati wa mtume, man amila salihan, atakayefanya mazuri fil janna, wa man amila suan fin nari, atakayefanya mabaya motoni. We Mwenyezi Mungu kanguruma, akatoa sauti akaiambia taadab, Shika adabu yako, koma, usirudie tena maneno hayo. Yani ile shika adabu, kalamu ikakatika, ikaanza kumwaga wino, inatetemeka, viumbe vyote vinatetemeka vya ulimwenguni. Shika adabu yako, unasema sema ovyo, umetumwa. Kalamu inaleta istighfar, ikaambiwa utakapoandika habari za ummati Muhammad, sema hivi, waliofanya mema peponi bila kimeme, walmudhniba na wale wenye makosa andika farabbu ghafur, Mungu msamehevu. Usiandike tena watu wa motoni. Wama arsalnaka illa rahmatan. Ndio maana Mtume alikuwa hata akiudhiwa hataki kukasirika, kwa sababu adhana Kwa sababu yeye Rasul ni rehma. Wanasema alivyopasuliwa kifua chake, wanazaa bihi min aladha, wanasema ameambiwa Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Ingekuwa lilalimina, wama arsalnaka illa lilalimina, ingekuwa alimina, ingekuwa mbinadamu peke yao, lakini lilalamina, shekhe, mpaka Ibilisi ameingia. Sasa Ibilisi ni wakutakiwa rehema, mkorofi mmoja yule, si neno kumuita mshenzi msikitini. Yule anafaa kupewa rehema, yule anavyotupeleka motoni yule. Hapa hizi jaula zote zinafanyika ili watu wasimfuate. Kwa hiyo wanawachuoni baadhi wanasema kupasuliwa kifua kwake Mtume Muhammad ni kupunguzwa rehma isiende kwa Ibilisi. Sallu ala nabii. Inaondoshwa rehma isimfikie maluuni huyu, audhu billahi minashaitani rajim. Naam, huyu ndo Mtume Muhammad. Hey. Na tuliona katika safari kama ile, ni kweli alienda mbinguni. Hapo juu hapo alimkuta malaika Ismail sahibu samaa, utawala wake huko mbinguni, ana kikosi kikubwa sana cha malaika, na kile kikosi ndo kukitokea vurugu huku ndo kinakujaga kufanya kazi. Kiona sehemu malaika wametembeza mikong'oto, wametokea pale. Na hapo juu hapo hata Mtume wakati anatoka mbinguni alisikia kelele, mashetani wamewasha moshi ili tusione habari za mbinguni. Ingekuwa sio vurugu zao na kutuwashia moshi hapo, tungeona mpaka peponi, tungeona malaika, tungeona mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini si neno, Mtume wetu sikaenda kaona. Sasa tulichokiona katika safari ya Isra, kullu nabiyyin inda turbatihi, kila mtume alikuwa position yake. Nabii Adam alikuwa mbingu ya kwanza, Nabii Isa na Yahya ya pili, Nabii Allah Yusuf ya tatu, Nabii Idrisa ya nne, Nabii Haruni ya tano, Nabii Musa ya sita, Nabii Ibrahim ya saba. Pia wale hawajakaa tu, pia ipo sababu, kuna hekima kubwa, na hii yote ni dawa. Baadhi wanasema ni mpangilio azamani. Nabii Adam si ndo wa kwanza kuja, ndo akawa mbingu ya kwanza, lakini mbingu ya pili sasa Sayyidina Isa. Wengine wakasema ni vile vyeo. Kama ni vyeo ulil azmi, Nabii Adam hayumo katika ulil azmi, ila wanasema ni mpangilio wa binadamu namna ya kumjua Mola wake. Mwanadamu ameumbwa kutokamana na udongo, na Sayyidina Adam ameumbwa kwa udongo, ndo maana yuko mbingu ya kwanza. Stage inayofuatia baada ya udongo ni nini? Ni roho. Akamkuta Sayyidina Isa ambaye ni ruhullah, ni roho. Baada ya roho kinachokuja ni nini? Uhai. Hapo hapo mbingu ya pili akamkuta Sayyidina Yahya, maana yuhyi Yahya, uhai. Mtu akishapata uhai na roho, kinachofuatia nini? Sura. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Wingu wa tatu akamkuta Nabii Yusufu, ana sura nzuri. Ukishapata mwili, roho, uhai na sura, kinachofuatia usiwe chizi, ilmu, maarifa.
Alipoingia mbingu ya nne akamkuta Sayyidina Idris ambaye alikuwa na maarifa makubwa kabisa. Lakini alipofika, ukishapata maarifa ya ilmu, ilmu ili inoge uwe na hekima na busara. Akamkuta Sayyidina Haruna mwenye kupendwa na watu wake, kwa sababu ile message yake alikuwa hana tashaddudi, alikuwa anafanya tablighi nzuri pengine kuliko Nabii Musa, ndo maana watu walimpenda, alikuwa anabembeleza. Kwa hiyo ukishapata ilmu na hekima, mbingu ya tano ukamkuta Sayyidina Harun. Ukishapata ilmu hiyo, elimu ikupelekee umjue Allah, uzungumze na Allah kwa kuswali, kwa kuomba dua. Wakallama Allahu Musa taklima. Wingu wa sita akamkuta nabii ambaye anazungumza na Mwenyezi Mungu, stage ya binadamu, akitoka hapo azungumze na Allah. Shekhe, ukishapata fursa ya kuzungumza na Allah unakuwa kipenzi chake. Akaingia mbingu ya saba akamkuta Khalilur Rahman, Nabii Allahi Ibrahimu. Sasa mabwana, hii tulikuwa tunapita na wakati umetupiga mtama, tulikuwa tunakusudia kuizungumzia Shaabani, ila tunataka kusema hivi, hii Shaabani iheshimiwe sana, iheshimiwe kwa sababu Shaabani maana yake tashibul khair, yani Shaabani ni kueneza kheri. Mtume wetu katika miezi hii 12 niliyoitaja, huu mwezi wa Shaabani tunasema ni mwezi wake, sawa? Mambo mengi kapewa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Aya hii ya kumsalia mtume ilishuka mwezi mtukufu wa Shaabani. Tahwilul qibla, kugeuzwa kibla kile cha Maka, ilikuwa mwezi mtukufu wa Shaabani. Hata kufardhishwa mambo haya ya zaka ilikuwa mwezi wa Shaabani. Kupasuka kwa mwezi mpaka ukaja kumshuhudia mtume ilikuwa mwezi mtukufu wa Shaabani. Kwa hiyo huu mwezi wa Shaabani wanachuoni wanauita ni balozi wa Ramadhani. Tena Shaabani imewekwa katikati na miezi mitukufu miwili, mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Shaabani ya kutolewa macho, na mtume wetu amepewa mengi. Sasa inna atainaka al-kauthara inaingiaje? Hakika tumekupa al-kauthara. Maana ya kauthara tafsiri ni nyingi, kukubalika na watu, jaha au kisima peponi au kheri nyingi. Haya niliyoyasema jamanini, mnaonaje? Ni machache ni mengi kwa mtume? Ni mengi kapewa. Lakini angalia Allah anavyompenda mtume na kuheshimu hata zile lugha. Inna ataina, ukiona neno a'twa ni kupewa, hata ata, hata ingekuwa inna atainaka al-kauthara sawa. Atainaka sab'un min al-mathani wal Qur'anil hakim, tumekupa aya saba, si ilikuja ata utia, laqad utitu, mwenyewe asema nimepewa, anatumia. Kwa hiyo ata kupewa, atwa sawa, kupewa, atainaka, atainaka. Sasa ikija atainaka huwa inatumika kupewa vitu vingi, lakini ikitumika atainaka inakuja kupewa vitu vichache, japo sometime hii utia hii ya atwa saa nyingine inatumika pia kupewa kingi, lakini mara nyingi kupewa kichache. Sasa Allah anasema inna atainaka al-kauthar, we tumekupa kheri nyingi. Ametumia neno la kumpa kichache. Ni kweli mtume kapewa machache, kapewa mengi. Maana yake hata hayo tuliokupa kwa makamu yako na heshima yako tuwe radhi, hayastahiki, itakiwa tukupe zaidi ya hivi. Sallu ala nabii. Mmefahamu kidogo hiyo lugha hapo? Ina maana anatumia hata yale mengi, bado Allah kumridhisha mtume anaona amempa kidogo, ndio maana akatumia ile lugha. Bwana, unaweza ukampa mtu unayempenda milioni 10 alafu bado unamtaka radhi, shemchumie bwana, uniwie radhi bwana, na kati yeye mwenzio yote hii tena pia kwa wewe bwana ilikuwa zaidi. Huu ni muamala wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kila anapozungumza anatizama makamu ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo safari hii Mtume aliona mengi, na mwezi huu wa Shabani ni wetu. Lakini la mwisho, Onyo. Aliona pepo, aliona moto, lakini aliona sehemu watu unasun lahum asfarum min nuhasin, watu wana makucha ya shaba, yakhmashuna wujuhahum wa sudurahum, wakiparua nyuso zao na vifua vyao. Yani kila saa wanajipasua madamu, wanapasua, yani wanakucha special za kujiumiza. Mtume aliwasikitikia alivyouliza, akaambia hao ni watu yakuluna luhuma nnas wa yakauna fi aradhihim. Hawa ni watu wana mambo mawili, kusengenya watu, lakini cha pili wanakaa katika zile heshima zao. Yani kila siku, vipi tutaivunja heshima ya Sheikh Mkauja, vipi tutamtia kasoro. Hawa watu wanaovunja heshima Mtume kawaona. Usimvunjie mtu heshima shekhe, hata kama kajivunjia mwenyewe. Mimi ninachosikitika, acha hawa amatu nasi, watu wa kawaida, mashekhe kwa mashekhe wenyewe wanavunjiana heshima kwa mitandao. Sijui hivi vifungu hivi Sheikh Mkauja atupitishe, hawajaviona hivi. Kuvunja heshima ya mtu ni hatari sana, kitu cha thamani katika dunia ya mtu. Shekhe, chunga heshima ya mtu. Ndio maana hata mkeo mbele za watu huruhusiwi kumvunjia heshima, usimgombeze mbele ya watoto, usimgombeze. Riba mbaya katika Uislamu kuvunja heshima ya mtu. Kwa hiyo mnakaa pembeni, mnamsengenya mtu vizuri, alafu mnaanza kuvunja heshima yake, mtajuta siku ya Kiyama. Kwa hiyo tuwezike na haya, ni safari kubwa, na haya ndio itakiwa tuyapokee, na haya yote Mtume katuletea ili turekebishe. Tunamwomba Allah atupambe na mazuri katika mwezi mtukufu wa Rajabu uliopita, lakini na hii Shaabani. Lakini kubwa zaidi tuombe dua, alafu tusameheane baina yetu, tusiwe na mafundo baina yetu, kwa sababu kesho kutwa nisfi Shaabani gereza la Mungu litawaacha watu wote huru, isipokuwa watu watatu hawasamehewi, Mshirikina tuache au wengine, mtu ambaye ni mushahin, mwenye chuki na ndugu yake atoboi. Kwa hiyo ukitaka ofa za madua, utengeneze dunia, utengeneze maisha, utengeneze kila kitu. Cha mwanzo safisha roho yako na Waislamu wenzio. Usiwe hata kuna mtu mmoja hamsalimiani, hamuelewani, kampe salamu sasa hivi mapema. Hasa mtu haongei hata na mzazi wake. Dini gani hii? Yupo kundini, lakini kuna mtu huyu sisemi naye mpaka nakufa. Hayo mazingira hayapo hayo. Mwenyezi Mungu atusaidie. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.